Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, umewadia wasaa ambao umekuwa ukiusubiri kwa hamu na ghamu kubwa, wakati wa mizani. Na kama ninavyosema siku zote hapa hatubabaishi wala hatubahatishi, tunahoji, tunasaili, tunachunguza, tunadadisi na kutathmini masuala muhimu yanayoligusa taifa. Mgeni wangu hivi leo ni Waziri wa Ugatuzi na Mipango, Mwangi Kiunjuri. Asante sana bwana waziri kwa kuweza kufika. Labda kwa haraka haraka na kwa kuanza, leo umesikia wabunge wanne kutoka eneo la Mlima Kenya wakizungumzia kuhusu joto la ugavana hapa Nairobi, na wakamuunga mkono Eugene Wamalwa kuwa ndiye mtu anayetosha kugombea ugavana. Nini haswa pengine mtazamo wako au hisia zako?
Najua wanasiasa wanaongea, na ukiangalia ile muda tuko naye kutoka sasa mpaka uchaguzi ufike, karibu mwaka moja sasa, tutayasikia mengi. Na unajua Nairobi ni wengi wanagombania. Tuko na Wanjiru, tuko na Dennis Waweru, tuko na Sakaja, sasa Wamalwa kama ako ndani, nitamuuliza, ni rafiki yangu pia mimi anielezee, na wengine wengi watakuwa ndani. Ya muhimu ni kwamba wote wanang'ang'ania.
Wanapigania. Bila shaka Eugene ni waziri mwenzako ambaye tayari anapendekezwa kugombea. Wewe kama waziri unamuunga mkono?
Wote ni marafiki zangu. Dennis ni rafiki yangu, Wanjiru rafiki yangu, Sakaja rafiki yangu, sasa huyu tena ni rafiki yangu.
Lakini tunajua kwamba waziri hapaswi kujitosa kimasomaso kuingia katika siasa.
Na
Labda unadhani kama hilo linakwenda kinyume na ule utaratibu wa nyinyi kama mawaziri?
unajua Wakenya tunataka tu hatutaki kuangalia ile sheria vile inasema, kwa sababu yale ni yale yake. Na unajua kuna ile freedom of expression. Mimi naona nataka ya, na kama mtu anatamani huwezi kusema amefuja sheria yoyote. Hiyo ni kutamani, anatamani. Na tena ukiangalia wale wanajaribu kupeana maana ya siasa, politics, wanasema it's a science of government.
Ni kweli ndio.
Yani serikali haiwezi undwa bila siasa.
Kuna uhuru bila shaka, huo unaosema uhuru wa kujieleza, lakini pia vile vile tunajua kwamba pengine huenda ikachachawiza au kuvuruga ule utendakazi wako kama waziri.
Ya kujieleza
Wewe unaliona hilo?
haiwezi, kwa sababu unajua ni kama siasa na serikali. Yani kuwa kwa executive siasa ni kama nyayo na sakafu, huwezi tenganisha. Kwa sababu kama mimi nikiwa waziri sasa hivi, kwa mfano naenda nikitoka hapo naingia pwani, kwa sababu kuna ile hali ya njaa imetukuba kidogo huko. Na kwa mfano niliona wiki iliyopita governor akisema ati kuna njaa mingi huku na serikali haijashughulikia. Ya? Sasa na mimi nitakuwa huko kesho na niko na ile na facts kwamba serikali imeshughulikia.
Ndio.
Maanake mimi niko na mipango maalum ya serikali na nimekuwa nikitoa chakula kwa wale watu wa Kilifi.
Kwa hiyo unachosema, kwa hiyo kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, serikali kuu haijalala isipokuwa serikali za kaunti labda ndio zimelala.
Kwa mfano sasa ndio tuone tofauti sasa, siasa inaingilia wapi? Ni kama nimekuwa nitacheza siasa ama itakuwa ni haki. Mimi kama waziri wa serikali ambaye nashughulikia program maalum, lazima nitaenda huko kesho na lazima nitaelezea Wakenya vile hali iko, kwa sababu mimi niko na NDMA, National Drought Management Authority, tuna county commissioners wako huko na wale wengine wote wanaangalia mambo kuhusu hali ya anga na chakula.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo kesho nikisema wale walituelezea na si walitudanganya, maanake viongozi wadanganyi, wanapotosha watu kidogo.
Naam. Ni kweli.
Kisema ile hali iko huko Kilifi, serikali imeshughulikia na watu tunapea chakula.
Ishughulikie.
Tunaendelea sasa kuangalia dams ambaye zimekuwa silted.
Pengine tukibakia na masuala hayo hayo pengine ya yale ambayo serikali inafanya kupitia wizara yako, lakini kuna wale wanaosema kwamba nyinyi kama mawaziri mnapaswa pengine mkifika katika jukwaa mtumie jukwaa hilo kwa ajili ya kueneza sera za serikali. Je, ni sawa kwa waziri kusimama katika jukwaa na kuzungumza siasa?
Ndio hiyo sasa. Ndio nataka tutofautishe wewe na mimi na Wakenya ambao wanatusikiza. Siasa ni gani sasa na ukweli ni upi? Manake kama kesho sasa nataka kusisitiza hiyo.
Kusisitiza. Naam.
Nitaenda kesho nitawaelezea Wakenya ukweli vile serikali inafanya. Na nitawaelezea huyu governor anapotosha kwa sababu ile anawaelezea si ukweli. Sasa hiyo ni siasa ama itakuwa naendesha sera za serikali?
Nafikiri Bila shaka wengi wanasema kwamba pengine sera za serikali ziko wazi na jinsi zinavyoelezewa na jinsi mwanasiasa anavyozungumza ni wazi kwamba unaweza ukatofautisha kuzungumza siasa na kuzungumza sera.
Yeah. Hiyo huwezi tofautisha sana. Kwa mfano energy, serikali tumefanya connection from 23% ile miaka tatu 2013, na sasa Wakenya 54, asilimia ya 54 wamepata nguvu za umeme na umeme wamepata.
Naam. Ndio. Asilimia 54. Ndio. Umeme. Ndio, ndio. Aha. Aha.
Mtu mwingine pale ataenda aseme serikali haijafanya kazi yote, na mimi nasema serikali imefanya. Kwa hivyo lazima hiyo marudi, wale ile maswali tunaulizwa ni sisi tunajibu.
Ndio, lazima ujibu. Sawa sawa waziri. Turudi pengine katika masuala kidogo hayo hayo ya siasa. Mwaka 2017 unakaribia, siasa zimeanza kunoga kama unavyoona. Wewe una mpango gani mwaka 2017? Unapanga kujitosa kwenye siasa?
Mpango wangu wa kwanza ni kuhakikisha hii serikali itakuwa ndiye serikali ya 2018. Kwanza nihakikishe serikali ya Uhuru Kenyatta na Deputy William Ruto wamechaguliwa. Hiyo ndio ya muhimu sasa, na ndio tunafanyia kazi sasa, na ndio tunafanya kazi ya sianda.
Kuna fununu kwamba uende ukajitosa katika kinyang'anyiro cha ugavana kule Laikipia.
Unajua siku moja kwa siasa ni mrefu zaidi. Kutoka sasa mpaka hiyo siasa ifike ni another miezi 12, na mengi yatakuwa yamefanyika ya? Kutoka leo mpaka siku hiyo. Na manake nimekuweko, mimi ni mkongwe kidogo wa kisiasa. Nimekuwa mbunge miaka 15, alafu nikakunywa maji kidogo miaka 3 nikakaa nje. Sasa niko kwenye serikali kama waziri. Kwa hivyo mimi naelewa siasa na ni safari mrefu sana kutoka sasa mpaka
Uko Aha. Kwa hiyo unachotuambia moja kwa moja ni kwamba utagombea ugavana ama hautagombea?
hapana, ila nasema ile concentration ile ya muhimu yangu sahi ni kuhakikisha nafanya kazi yangu ile nimepewa na serikali.
Ni kwamba Ndio.
Na ndio unasikia kutoka kesho Tuesday, Wednesday nitakuwa huko Pwani.
Ni kweli.
Nikitoka huko tarehe 5 nitakuwa Turkana kuhakikisha watu wa Turkana wamepata irrigation na tunapewa nguvu za kujiendesha wenyewe.
Naam, waziri. Ndio. Ndio. Waziri, watu wanakuona kama wewe una ukuruba wa karibu sana na Rais Kenyatta. Na wengi hata wanadhani kwamba pengine wewe huenda ukawa ni mmoja wa wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya ambao huenda wakapewa fursa labda ya kuchukua kijiti hicho na kuongoza eneo hilo baada ya Rais Kenyatta kustaafu au kukamilisha kipindi chake. Unazungumziaje hilo?
Mimi najua watu yale wanafikiria, na huwezi kataza watu kufikiria. Kwa mfano mimi sijasema chochote. Mimi nasikia wale watu wanataka na wako wengi ambao wanataka.
Wewe ukipewa utakubali?
Wengi sana. Unajua kwenye siasa hakuna ile ati kupewa.
Ukipewa utakubali?
Lazima utoe, unajua lazima uwe huko ung'ang'anie.
Uingie uchukue.
Kwa hivyo sasa hivi tutazungumzia wale wanataka kung'ang'ania.
Pengine ukiungwa mkono utakubali kuchukua?
Mimi jua yale tunazungumzia sasa hivi Na unajua kwetu our tradition huwa tunasema kama mzee ako hai huwezi kuanza kuambia gawa mali.
Ndio. Ndio. Kuzungumzia mambo ya urithi.
Hii mambo ya urithi huwezi kuzungumzia hayo. Na sasa hivi unajua ile ya muhimu zaidi ni kama President Kenyatta atakuwa ndiye rais 2017.
Kwa hiyo ukipewa utakataa?
Nimesema yani ya muhimu zaidi sasa Unajua kwanza tukivuka hapo na tutaona vile watu wamejipanga.
Naam.
Unajua siasa watu wanajipanga. Sasa unajua sasa mimi si mwana siasa.
Chama chako ni moja kati ya vyama ambavyo vinatarajiwa kuondoka na kuunga mkono chama kikuu cha Jubilee.
Sasa mimi
Kuna mwelekeo gani? Kuna tunaweza kusema kuna bishara gani kwamba pengine hiki chama kipya cha Jubilee kitakuwa na mashiko na labda hata kushinda uchaguzi mkuu?
Una vile tumeingia, unajua hii ndiyo tulisema ni ile wedding ya wale wanataka. Na tumezungumza na hiyo maneno tumemaliza. GNU, APK, New Ford Kenya zote tumekubaliana. Sisi tunajua nahodha, captain nani, na tunajua mdogo yake ni nani. Hiyo ndio ya muhimu zaidi. Na tunajua wale wengine tuko na kazi yetu ni gani. Kama mimi ni waziri nifanyie kazi ya serikali ile inatakikana, Wamalwa pande ile ingine, Kazungu na wale wengine, ili tuhakikishe hatutawahaibisha. Na hiyo tuko na hakika wataingia. Hayo hakuna mengi ya kuzungumzia.
Sasa na kibaya chajitembeza bila shaka.
Maanake shema cha juzi kibaya cha jitembeza.
Ukiwa katika nafasi yako ya uwaziri na unajua sheria ambazo zinawaongoza nyinyi kama mawaziri, ni wazi kwamba kutahitajika hiki chama kipigiwe debe. Unajiona kama mmoja watakaokuwa?
Mimi nitapigia debe serikali. Hakuna, Unajua watu lazima wakumbuke kwamba serikali inaundwa na chama.
Waziri, bila shaka kuna mstari mwembamba sana kati ya serikali na chama.
Hiyo hakuna. Serikali inaundwa na chama. Ile serikali iko saa hii ni serikali ya Jubilee. Na huwezi kuwa haya kwa mzazi wako atunaanza kusema huyu si baba, huyu si mama. Ile zile zera tunaendesha nchi ya Kenya. Tuko Vision 2030 na ile sera za chama cha Jubilee. Na kwa hivyo sisi lazima tutakuwa kila mahali tukipiga dembe. Kwa mfano, lazima nitakuwa nikisema kama ugatuzi, nitaenda kuelezea Wakenya tuliweza kuhakikisha serikali zote za kaunti ziko sawasawa na zile tulisaidia.
Labda tusi ndio. Ndio. Na umeleta katika hoja nzuri sana waziri kuhusiana na swala la ugatuzi. Magavana kule chini katika serikali za kaunti wanatuhumu serikali kuu na hasa wizara yako kwamba nyinyi mnafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba ugatuzi haufanyi kazi. Hisia zako?
Lakini hawa magavana waulize swali moja tu, serikali imefungia kufanya kazi kwa njia gani? Juzi tulikuwa Meru, wakasema unajua serikali haishirii pesa. Mimi nikawajibu nikawauliza, hebu semeni ni pesa ngapi serikali haijaashiria. Mwaka tumefunga wa serikali June. Nataka uite hawa magavana hapa, wale wanalia ati serikali haisaidii. Uwaulize ni gavana gani hakupata pesa zake zote ile mwaka uliopita.
Kwa hiyo kama itakuwa nakuelewa vizuri ni kwamba nyinyi kama serikali kuu au tuseme kwa maneno mengine machache zaidi ni kwamba ni serikali za kaunti zinazofeli na sio serikali kuu.
Serikali kuu imefanya kazi yake. Jameni, hata ile devolving of functions sijasema zimefail, mimi nimesema serikali kuu imefanya kazi yake.
Kwa hiyo unaamini serikali za kaunti zimefeli? Unaamini kama serikali za kaunti zimefeli? Naam.
Kama serikali za county ziko na shida zao ambayo hawajatimiza yao, maanake sisi kazi yetu ni kuwagawia.
Naam.
Kwa mfano, katiba iko wazi inasema kiwango.
Ndio. Naam. Lakini magavana wanasema mara nyingi pengine mnachelewa kupeana pesa mashinani na hilo lina naam.
Kuongea ni kitu moja, wanaweza ongea, lakini ukweli, hata kotini wanauliza, do you have evidence and facts?
Ndio. Naam.
Wao tunauliza, where are these facts?
Ndio.
Wakisema serikali haijawapatia pesa ya kutosha, ndugu yangu nakuelezea, kabla tugawe pesa kuna kamati inaitwa IBEC, Intergovernmental Budget Economic Committee, ambaye mwenyekiti ni Deputy President, na wote wanaingianga huko na bunge inahusishwa.
Kama wanaoshauri. Naam. Wanahusishwa na
Tunaenda tunagawa, tunaelezea jameni, sisi hii ndio hela ambayo tuko naye, tutagawa namna gani?
barabara. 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 Barabara.
Tunakubaliana.
Kwa naam, basi.
Tena kama kuna kitu haitafanyika vizuri, tunakutana summit. Lakini tukitoka huko, hata unatoka summit leo tumesikilizana vizuri, kesho unasikia, unajua gavana pia ni wanasiasa.
Mambo yanakuwa yamegeuka kwingine kwa sababu. Naam, asante sana. Tungependa sana kuendelea lakini ninaarifiwa kwamba muda uliotengewa meza ya mizani unakatikia hapa kwa sasa. Nakushukuru sana kwa kuweza kufika anga na kututoa taka za masikioni kuhusiana na hayo. Mpenzi mtazamaji, usikose kuwa nasi siku sana wakati kama huu wiki ijayo. Kumbuka walisema waliosema kuwa mkata haendi ukele na akienda ukele akavuna mchele, jahazi tele, hurudi ana upele. Alamsiki. Asante.